Bana Jamal Abbas Dodi hapa midfield bamia midfield laini, mpira kipaji, mpira akili, kadi nyekundu muhimu. Niko ndani ya Shinyanga. Niko soka kijiweni, niko ndani ya Shinyanga. Nimekuja kumpata kapteni wa Shinyanga. Ili jitu fulani kubwa kubwa sana hivi linacheza sentafu pale. Lilikopo toto, lilikopo wapi wapi ndio linamaliza. Sikiliza. Mimi ni wewe, nifuate mimi uje kumsikiliza Eric. Jitu moja kubwa hivi. Wewe njoo usikilize domo. Kachumbari ya mende, vitumbua vya pilipili. Twende wali nazi. Msikie basi mtu anapiga story, njoo uone anavyopiga domo na watu, anavyopiga story najua na enjoy. Kwa sababu gani? Hawa wauni. Wauni majita sehemu yote wanaokuwepo. Lazima utaenjoy tu story zao ngumu, story zao za kitata. Wenyewe wanakuambia unazaje chura bila kuinama? Chura lazima uiname unapocheza. Niko na kapteni. Yaani sijaongea mshaanza kucheka tayari. Wakati leo hapa kawaida tu hapa hamna mbwembwe hamna nini. Bwana niko na kapteni wa stendi. Jitu moja kubwa. Wakati nimekuja hapa kuna kitu nilimuuliza akacheka sana. Ili na wewe ujue nilimuuliza nini, namuuliza tena. Mbona Shabani Idi alikuchukua sana Shabani Idi. Shabani Idi Chiruna, mbona alikuchukua sana? Kweli Shabani Idi anakufanyia hivi yani kweli? Mimi pale Shabani Idi akinifanya vile, kwanza mimi mwenyewe nakula kadi nyekundu. Penalti acha ipigwe. Lakini dharau siwezi, dharau hapana. Ilikuwaje wewe ulikopo na Ali? Tukio lile lilofanyiwa kabisa ni nani?
Nafanya ni mimi.
Ilikuwaje mpaka umefanya ile tukio? Najua ukiwa yani hata wewe mwenyewe baadaye na hakika ulisema ah! Yani issue sio goli. Issue pale sio goli.
Yeah.
Lile tukio. Ilikuwaje? Ulichelewa maki nyinyi mabeki. Unajua kwenye mpira mna mambo yenu, unaweza kusema unajua timing sijui nini, sijui mguu, unajua mguu sijui ulifanyaje, yani mna lugha lugha zenu nyinyi.
Yeah.
Yani ilikuwaje mpaka unafanywa jambo kama lile? Jambo sio zuri lile.
Yaani kweli, lakini ndio mpira. Kwa katika mpira vitu kama hivyo vinatokea.
Sawa, of course. Ulichelewa kufika eneo la tukio au ilikuwaje?
Niliwahi kufika isipokuwa saa mategemeo yangu nilijua bado ataendelea kusogeza mpira mbele. Unaona?
Kumbe mtoto akapiga nyuma.
Hata timing yangu yote ilikuwa niende mbele, lakini tayari akawa shanua kwa nyuma.
Ah, Chirunda. Haya bwana, hongera zako Chirunda, kila laheri Mamtoni huko Spanyola. Mambo mengine vipi?
Ah, namshukuru Mungu.
Stand United inasemaje?
Tupo sawa.
Naona huko na mwanao hapa Migi nani?
Yeah.
Blaze.
Kabika kule.
Sasa hivi naona kaweka rangi kidogo.
Yeah. Ni kweli sasa hivi.
Bana Gideoni. Huyu bwana kaweka rangi, inaonekana rangi yake. Nataka watu wajue ujio mpya, huo ujio mpya. Ujio mpya. Sasa hivi tumeweka rangi kidogo kuatia njaa. Sasa hapa unajua hapa leo niko na wanandinga watupu leo. Leo hapa niko na washikaji, niko zangu Shinyanga hapa kwenye kambi ya stendi hapa, na kabisa katibu kanambia ukienda pale fanyia ndani kabisa. Inaonekana kambi ya stendi nzuri. Mpaka uongozi uniambie nifanyie ndani, kambi nzuri
Niko sawa.
Musa Kirungi. Ukisikia Kirungi mdengereko. Ukisikia Kirungi tu. Na mimi nilikuwa na shida kweli na mdengereko. Yaani huyu ndo mdengereko pekee anacheza mpira. Mdengereko kakaenda kukaa Mwanza. Pale wapi? Ikwilili Utete wapi huko?
Ikwilili.
Ikwilili. Ikwilili sehemu gani?
Ikwilili pale pale town kwa upande wa Umwe. Kata.
Ikwilili Umwe. Bwana Kibega Ngunda sio nani mlikuwa oh wadengereko wapi hivi vile vya Kirungi huyu hapo huyu bwana. Kibega unamjua?
Namfahamu vizuri.
Unamjua? Ngunda.
Nafahamu wote.
Kwenye maisha ya mpira ushawahi kudhulumiwa mara ngapi? Usiseme, usitaje. Kaa kimya. Sijali kawa mbaya bure hapa saizi hapa. Yaani hilo swali utakiwa kujibu hilo.
Mwaka jana mmesurvive sana, unajua kuna kipindi mlipotea hivi kama vile mmepigwa pigwa sana nini, afu hapa mwisho mwisho mkafanya vizuri. Nini unawaahidi sasa hivi wananchi wa stendi au labda viongozi wako wa stendi? Yani stendi hiyo sasa hivi vipi yani?
Kwanza namshukuru Mungu kwa usajili waliofanya walimu na viongozi pia, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Maana timu inakuwa sio kama ile ilivyokuwa raundi ya kwanza mwaka jana ukilinganisha na sasa hivi. Sasa hivi timu yetu iko imara, tuko vizuri. Mimi naahidi tu kwamba sasa hivi ni ushindi tu. Tutakachokuja kukifanya sasa hivi ni kitu kizuri sana. Kutokana na mwalimu mwenyewe alivyotengeneza timu, tuko sawa mpaka sasa hivi.
Na kwa nini stendi mechi na Yanga, mechi na Simba na Azam, hizi timu tatu hizi
Ndio.
mechi inakuwa ngumu kweli kweli? Yani wale Simba wale Yanga wale Azam wakisikia tu tunaenda Shinyanga, at least Dar es Salaam kidogo kidogo, lakini nayo sio rahisi.
Ndio.
Kwa nini hizo timu tatu mechi inakuwa ngumu sana? Alafu mechi na Mbeya City, mechi na Mbao, yani unakopa ubwabwa. Yani nini? Yani kuna kitu gani hapa? Yani kwamba hizo timu tatu mechi ngumu, alafu hizi nyingine ubwabwa. Kwa nini?
Na mimi nafikiri kwamba mechi zote huwa ni ngumu.
Au mnakamia?
Hapana, mechi zote huwa ni ngumu.
Sasa mbona hizo nyingine maji maji kakutia tatu hapa, hapa kakutia tatu hapa, tatu.
Mbeya.
Bana ulifunga ngapi na maji maji?
Kama ulivyosema,
Kwa nini sasa? Yani kwa nini? Yani kwa nini yani maji maji?
ni moja ya mchezo.
Moja ya mchezo hivi. Mbona mechi ya Simba inakuwa ngumu au mechi ya Azam? Mechi ya nini ya mechi ya Yanga? Simba pale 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 Dar es Salaam huyu bwana ashikiki. Haya ni ashikiki na ndugu yake yule. Wamemsumbua sana. Lakini mechi na maji maji hamna mambo hayo. Kuna kitu lazima kipo. Kwa sababu gani? Nyinyi mnakamia.
Hapana, tuwezi kukamia. Maana kila mchezo kwetu ni mgumu.
Sasa okay, nipe maelezo au mueleweshe mtu aelewe.
Na
Mechi na maji maji au mechi ya Mbeya City inakopo ize, alafu mechi hiyo inakopo ngumu. Ni kwa sababu gani?
mimi naweza kusema kwamba zile mechi ndo mimi naona Majimaji nani Mbeya City ndo mechi ngumu.
Mbao.
Lakini hizi zingine Yanga si Simba siku yetu tunaona ndo rahisi.
Bana, unamsikia bwana Eric anakuambia mechi na Simba, mechi na Azam na Yanga kwao rahisi sana. Ila hawa maji maji, Mbao, Njombe hivi ndo ngumu kweli kweli.
Yeah. Ndo ngumu hizo kwetu.
Hii sayansi nimesikia kwa Eric. Hizi hesabu. Kwa hiyo mtu akikwambia moja jumlisha moja jibu 8 na ukubali. Pamoja ni 2. Mimi nimekubali bwana.
Ya ndo kazi sisi binafsi mimi.
Pamoja jibu sababu wewe ndio unafanya kazi.
Ya ndo mimi ndo nafanya kazi.
Sifanyi kazi mimi. Bwana mzee wa Ukerewe, bwana kwao bwana Ukerewe. Bwana si
Hata mimi pia.
Hata wewe Ukerewe.
Ya. Bado ukielewe bwana.
Bwana mbona unacheka? Au na mwenyewe Ukerewe. Bwana
Mimi Mzenji.
wewe nyumbani. Wewe nyumbani urojo, eh? Unacheza ndani pale na huyu bwana sio? Ali nafikiri hayupo safari hii. Vipi, tunaweza tukapata nafasi ya kucheza wewe au tumsubirie mwalimu?
Nafasi ipo. Kikubwa ni kuomba Mungu tu, ila nafasi ipo.
Vipi wewe striker gani ambaye hapa Tanzania ukimuona unaona huyu leo kavaa huyu rafiki yangu huyu. Hali sitakuwa sio nzuri leo, striker gani? Kwani ambaye kukutana naye ambaye alikusumbua?
Kawaida sana naona ndo wale wale. Sio sana kivile.
Wewe Chilunda uogopi?
Kwa sababu unajua ni mtu ambaye ukisha kumuona tekniki zake ukisha kuzijua ni muhimu kuzifanyia kazi tu.
Kwa hiyo kumbe hawa ma striker hawa tekniki zao ukishazi maki tu basi sumbui tena.
Basi. Yaani wewe uzimaki tu zile kabla hajapata mpira unajua huyu bwana ukimfuata ovyo sehemu fulani tu basi.
Huyu bwana ukienda huko aenda kushoto huyu. Kwa hiyo huu mpira hapa kwa hiyo aendi. Vipi huyu bwana akusumbui huyu mazoezini?
Msumbufu sana bwana.
Huyu.
Sana.
Unampiga kipepsi.
Anapiga yeye.
Atulie. Huyu anapiga kipepsi?
Oh.
Burundi hiyo. Wazee wa matukio. Hafiz kakimbia bwana. Umeona Hafiz kakimbia?
Fizi anakuja.
Hafiz kakimbia bwana. Kati ya Hafiz hapa nitaka nipe story ya nani hapa. Ukerewe vipi? Ukerewe watu wanaogopa. Unataka nini? Kwa nini Ukerewe watu wanaogopa sana?
Yaani kivipi?
Swali langu ushalielewa basi unataka kujitoa fahamu. Swali langu ushalielewa. Kwa nini Ukerewe yani issue?
Okele wilaya tu ndogo tu alafu.
Kwa nini issue? Ukisikia timu imeenda kambi Ukerewe. Basi ataje Barcelona na Messi wao.
Kuna nini Ukerewe?
Kule kuzuri.
Utanipa namba ya simu basi ya huyo mtu na mimi. Baki mwenyewe nina majanga kibao. Majanga binafsi.
Sio kule kuzuri bwana.
Kwa hiyo wewe injury ya kawaida ukiipata unakimbilia hospitali kwanza au unakimbilia unapiga namba ya simu?
Inategemea na injury yenyewe kwamba unapata injury gani yani ndio inategemea hapo.
Kwenye maisha yako ushawahi kupata injury gani kwenye mpira ambayo ulitibu kwa njia ya?
Goti.
Lilifanyaje goti?
Niliumia tu kwenye mazoezi nikawa nimelitibu kwa njia ya miti shamba.
Baada ya kuumia wewe ukahisi hii sio ya hospitali.
Kweli kwa sababu nilitumia dawa za hospitali nikawa nimeshindikana, kwa hiyo nikabidi niende.
Upige simu moja. Au ulipiga simu ngapi? Mambo yapo. Msisekele, mambo yapo.
Kweli lakini nilitibu tu kwa dawa ya kienyeji.
Ya kienyeji. Huyo mtaalamu yuko hapo yuko Ukerewe.
Hapo bahati nzuri na bahati mbaya ni huyo mtaalamu nilikutana naye Dar kipindi kile nilikuwa nipo Dar ndio niliumia kile goti.
Mtaalamu kwao Ukerewe, lakini alikopo Dar. Alienda Dar kikazi huyo atakuwa. Sio unajua wale wanasafiri. Kwa hiyo sasa nikipata tatizo kama hilo nikuone.
Utamuona kapteni hapa.
Kwa hiyo huyu ndo mtaalamu mwenyewe sasa. Yaani maana huyu mambo haya ndo mwenyewe.
Yupo Jima, yupo Jima, anaitwa Jima. Yupo anaitwa Jima.
Anaitwa Jima. Kwa hiyo waliweka kitu gani sasa huko? Waga hawataji majina nani kakuumiza eh?
Hawataji majina.
Alifanyaje? Aliweka miguu ya kuku?
Kuna dawa fulani yani inawashawasha kama pilipili ndio. Sasa sijui kama ni pilipili au ni nini. Ila inawasha kama pilipili inapokuwa inawasha.
Lakini una uhakika ulipona kabisa?
Nimepona yani mpaka sasa niko fiti.
Na ni kweli wenyewe wanavyosema, sio kiukweli kabisa, kiukweli kabisa. Sio mambo ya utamaduni, sio sisi tu wa Tanzania. Amerika Kusini karibuni 70%. Wale wale mnaona wanaanguka pale, sijui mtu yuko Manchester pale kaanguka muda mrefu, Amerika Kusini wale lazima naye apige simu huko huko kwao huko, sijui Chile sijui wapi, maelekezo yanatoka Chile. Sanchez, sikiliza. Fanya hivi na hivi na hivi. Lakini huku sasa wale utofauti wao, wale wanapiga double. Huku anakwenda huku. Nyinyi hata huku hamuende kabisa.
Wapi?
Huku kwingine huku. Sanchez huku anakwenda na yale maagizo yao ya kule Chile kule. Yale na anayafuata. Huyu sasa nakwambia alivyoumia pale, yeye hata huko kwenyewe hajaenda kabisa. Au ulienda zilikataa?
Sijaenda.
Unaona sasa hivi. Hapo ndipo tunapokoseaga sisi huku simu ya pira tuendi.
Tegemea sasa na injury yenyewe aloipata kwamba inahitajika ende hospitali au vipi bwana. Inategemea kwanza injury yenyewe aloipata bana, naweza nikaenda hospitali nitatibiwa nitapona. Wewe ikishindikana baba ndio maana kwamba baba ilishindikana sana. Unaona?
Misumari. Simba wamesajili sana. Naweza nikasema kwa Tanzania sasa hivi usajili wa Simba wamesajili kwa gharama kubwa sana. Mimi sijui kama wamesajili vizuri, mimi sio mchezaji mpira.
Ndio.
Sisi watu wa nje tunaonaga sana kuliko kwa sisi tunajua mpira kuliko nyinyi.
Ni kweli.
Lakini hatujui kabisa.
Inawezekana mkawa mnajua.
Ndio maana we Eric unaweza labda kuna mpira mmoja hivi ni yako uosha hivi ule mpira kidogo ukakatika. Sawa?
Karudi kwangu.
Kwenye mpira ni mambo ya kawaida tu, maisha ya kawaida. Ukakatika pap, afu akaja forward ya timu pinzani akaupata ule mpira akapress akafunga. Kwa sisi tunavyojua mpira wa Tanzania.
Ndio.
Eric mpira hujui. Mpira ule kashindwa kuosha. Lakini mipira hiyo mingi tu ushawahi kufanikiwa kuin. Mpira mmoja tu.
Mmoja tu ndio.
Unakufanya wewe mpira hujui kabisa.
Ni kweli.
Kwanza si hatumtaki pale, hatumtaki pale atufungisha. Au yule kapewa hela kwa sababu gani? Kabla ile mechi kuna simu alikuwa anaongea nayo.
Ndio.
Mtu mmoja anaanza kukuzulia mambo makubwa alafu mambo yakaenea. Ndio sisi wa Tanzania, ndio sifa yetu.
Kweli.
Sawa eh?
Ndio.
Sisi tunajua mpira kuliko nyinyi. Nazungumzia au Simba, mimi sijui usajili wao. Lakini wewe unauzungumziaje? Yaani ni kweli utawasaidia kwa sababu wenyewe wanasema wamesajili kwa ajili ya mechi za ndani na za kimataifa. Sawa eh? Wewe unavyoona kwa ndani zitawasaidia au kimataifa zitawasaidia, yani Ni kweli kauli yao wanaoiongea ni kweli iko sahihi?
Da. Naweza kusema kwamba inategemea. Kwa kweli kikosi ukiangalia yani wamesajili watu wengi sana. Wengi.
Kwa hiyo Simba ile ikikutana na TP Mazembe, TP Mazembe atautafuta, si ndio tafsiri yake?
Na wanajua kwamba wanajua mpira. Da sidhani.
Baki sio wamesajili ndani na nje.
Da sidhani ase.
Mbona mnachekacheka mnavyosikia Mazembe? Maajabu, nimekutana na mshabiki wa Stand na Azam kwenye maisha yangu. Wengi Stand Simba, Stand Yanga, Stand Simba, ila huyu yeye Stand Azam. Kwa nini Azam?
Azam kwa sababu ni timu ambayo saizi ukishabikia ni timu ambayo kwanza ina mpira wa kimataifa, haina vurugu, viongozi nini, ni timu ambayo ina kampuni inayoeleweka. Kwa hiyo unakuwa shabikia mpira ambao upo kisasa zaidi.
Wewe upende vurugu, kuna timu yenye mgogoro nchi hii kama Stand, kama wewe upende vurugu. Hii Stand.
Stand ni timu ya nyumbani.
Wewe fujo wa Stand unaijua, unaisikia wewe? Mpaka timu zilikuwa Stand ilikuwa na timu mbili. Kuna timu kwa Dar es Salaam na yani kuna Dar es Salaam kuna Stand na Shinyanga kuna Stand. Kwa hiyo kama migogoro ya timu, yani Stand mgogoro wake mpaka leo hakuna timu ambayo imefikia mgogoro wa Stand. Na wewe umesema fujo upende, unapenda kwa sababu upendi fujo.
Stand hawana fujo isipokuwa ni baadhi tu kwamba hawa viongozi wanakuwa na wengine uchu wa madaraka, si kwamba kwa sababu ya timu. Wengi ni uchu wa madaraka.
Kwani kwenye uongozi wa hizi timu kuna vitu gani? Mbona watu wanang'ang'ania sana afu mtu yuko tayari afe lakini awe kiongozi tu wa timu fulani. Kuna nini?
Wenyewe watakuwa wanajua kwa sababu gani wanagombana.
Bonge linacheka, bonge linacheka. Kwa hiyo sasa bonge linajua. Suli hapo. Bonge linacheka.
Mimi sitaki kuongea umbea bwana.
Asema kuna nini?
Sijui lolote.
Mbona umecheka sana?
Nimefurahi tu maneno yao.
Furahi nini?
Nimefurahi.
Yaani ili swali ni kwamba kwenye hizi timu kuna nini? Watu wanang'ang'ania mpaka wanakufa, ndio cheko lote lile.
Huwezi jua, labda kuna mpunga hapo watu wanapendelea.
Hamna mpunga watu
Siku zote ndege yani waga kaki kwenye mti. Lazima afate sehemu yenye mchanganyiko mchanganyiko ili apate kula.
au paka hawezi kukaa geto la muuni kwa sababu muuni si anakula chips.
Sasa muuni anakula chips paka atakula nini?
Nyumbani hakupikwi.
Yaani msela afuge paka ni mbinde sana hiyo.
Kwa hiyo kwenye geto la msela mnaga paka.
Hamna paka.
Umemwelewa sasa anachomaanisha?
Nimemuelewa.
Amemaanisha nini?
Na kwamba kwenye hizi timu kutakuwa kuna chochote kitu, ndio maana watu wanakuwa na wanaleta hawana mapenzi ya ukweli na timu.
Kwa hiyo watu hawana mapenzi.
Kwa sababu kama mtu ana mapenzi ya timu, kwa nini ugombanie? Kama timu inafanya vizuri, nataka timu iendelee, vurugu za nini?
Hawa wachezaji mpira hawa afya yangu hawa, mimi nachowakubali wana siri nyingi sana.
Mimi ni majirani zangu mimi naishi hapa ndani hapa.
Unaishi hapa karibu eh? Hawa wana siri nyingi sana na mimi nawapenda kwa sababu unajua mtoto wa kiume kushazaliwa unatakiwa uwe jasiri tu.
Kama kapteni pale, kavumilia mengi mno.
Kapteni sana. Kwa sababu huyo kapteni timu zake alizopita anaweza kawa ndo mchezaji ambaye anaweza kudhulumiwa kwa mchezaji yoyote. Huyu kwa unajua huyu alikuwa yuko toto unajua. Hebu fikiria mtu kutoka toto, alafu hebu fikiria safari yake hiyo.
Yuko misimu mitatu sasa hizi naye.
Unaona sasa? Yaani huyu ana experience.
Yaani wewe
Alafu sasa mimi hao wanachonifurahisha hawasemi.
uko vizuri, uko vizuri.
Ukimwambia bwana umezuru mara ngapi anacheka. Hasemi. Yaani wana vitu vingi. Sasa huyu watu kama hao wapate mpira washamaliza. Wamemaliza kusema mpira, yuko zake nyumbani. Alafu mwambie funguka. Simu yake ina password. Kanaambia haina password, kanaambia lakini nayo password. Kwa nini unaweka password?
Kutoka tu tunajua tunavyoishi watu wengi wengi. Sasa mtu anaweza akaja tu akachukua simu yako kwanza kagua kagua tena simu na kwa sio fresh.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe unahofia sana ni washikaji.
Ndio hivyo bwana. Wewe tupo kambini tupo watu wengi.
Ni kweli unahofia washikaji? Mimi sasa kukuficha wewe unarukaruka. Yaani wewe unarukaruka yani. Mimi nakwambia ukweli, mimi simu yangu ina password kweli. Namuogopa mama Abasi. Akiingiaga huko anaingia sehemu pata sizihusiki. Alafu matokeo yake tunaanza kuacha kwa mambo mengine ya maisha, tunaanza kusolve vitu vingine. Kwa hiyo mimi nimeweka. Ila wewe ndo mtu pekee duniani ulioweka password kwa ajili ya washikaji. Shika simu yako bwana. Eh?
Huyu ndo mkorofi wa kupekura pekura.
Wewe usiweka password?
Nimeweka ndio.
Kwa nini umeweka password?
Basi sasa kama nilivyoongea kapteni hivyo hivyo.
Ah, kwa ajili ya washikaji.
Sasa kutokea lolote kwa balaa hapa.
Eh bana, nafikiri wewe utanielewa unaposema washikaji utanielewa. Unaona yani jiongeze. Yani wewe umeweka password kwa ajili ya washikaji. Na wewe si unayo password na nini?
Mimi ninayo. Kwani nikosaje? Ninayo.
Bonge, bonge, hebu subiri kwanza. Kwa nini watu wanaweka simu zao password? Kwa sababu gani? We funguka, we bongo usiki na sana nao. We kwa nini mtu anaweka simu yake password?
Ni moja ya kuficha siri.
Kwa washikaji.
Kwa washikaji na wale wanaopenda kubofya bofya simu.
Sio kwa ajili ya wife au demu wako hapa.
Hapana, hawawezi kwa sababu
Kwa hiyo wao wake zao na mademu zao wanazijua hizo password.
Hapana, hawezi kuzijua kwa sababu
Sasa kwa nini? Kwa sababu password ipo kwa ajili ya mshikaji, sio ya wife.
Si ndio nakwambia, ina maana anaweza akaweka kwa sababu ya waifu au kwa sababu ya washikaji, kuna mawili.
Ile tatizo ile ni kubwa ile. Wewe uje kuoga na simu chooni? Yaani uko home nini eh?
Ah, sijawahi, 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 naiacha tu.
Hizi story bwana, mimi nina hakika wanazungumza tu, lakini wapo watu wanaoga na simu chooni kwenye taulo afanyaika kwa hivi kidogo, kwa sababu unaweza ukaiacha pale ikawa balaa. Walivyosema haya, nyinyi chukueni walivyokubali. Labda ndugu yangu hapa Ami wa nyumbani kisiwani, hawa kidogo nakwaga wa kweli wa kweli, na wewe vile vile umeweka password
Yangu mimi imejizima, alafu sijajua sasa kama nimeweka password au sijaweka.
imejizima, maana wewe simu ndio yani leo hii ndio unaweza kumiliki simu.
Hamna, imejizima, alafu sijajua sasa, kumbukumbu sina, imenipotea kabisa.
Ami yeye kapoteza kumbukumbu kabisa, kumbukumbu hana kama kaweka au hajaweka. Kwa hiyo sasa muelewe nini ya maana ya password kwenye simu. Basi hata wife wako, hata girlfriend wako, Juvenali. Bana, kwanza jina lake mimi bwana nimependa kweli, jina lake anaitwa Juvenali nani?
Pastori.
Juvenali Pastori. Mtu mmoja hivi hatari sana. Fundi. Ila tu mimi nilikuwa sijui bwana, kumbe naye kwao Ukelewe. Da!
Hadi saa ngapi sasa? Yaani anahitaji niongee naye.
Wanaita UK. Kwao naye UK Ukelewe.
Forodhani huko.
Juvenali. Huyu yeye kakubali kumtaja demu wake yani. Yaani Juvenali kakubali kumtaja demu wake. Yani kama shauri zenu yeye anataja demu wake. Sasa msikize Juvenali anataja demu wake.
Sio demu, wife kabisa.
Sikiza wife, sikiza jina lako.
Susan David.
Shem Susan David. Susan David, hi. Una watoto wangapi bwana?
Na mtoto mmoja.
Anaitwa
Pastori.
Pastori, jina la babu. Juvenal Pastori. Kwa hiyo umempa jina la babu. Anapiga soka au bado hajaanza?
Bado hajaanza.
Ana miaka mingapi?
Ana mwaka mmoja sasa.
Ukimrushia mpira vipi hivi? Anaufurahia au anautupilia mbali?
Yupo kama baba yake tu yani, naye anapenda mpira.
Asije akawa za basket huyo.
Basket hapana.
Kwa hiyo utafanya kile ina mbinu mpaka umlete huko kwenye football.
Yaani lazima ale hela ya mpira kama babake.
Haya, sasa jamani, tuzungumzeni mpira kweli. Timu ziko 20 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sawa eh? Miundombinu ya Tanzania na hali ya Tanzania vipi, kwamba tutafika tunapopataka au ndo shughuli imekwisha kabisa? Timu ziko 20. Mnasemaje? Sababu Tanzania ni kubwa sana. Biashara Musoma huko sijui wapi wapi wapi.
Tutafika kutokana na japo timu ni nyingi, ziko 20 ndio, lakini nategemea sasa kwa sasa hivi ligi ilivyokuwa tunacheza sasa hivi ligi itakuwa ni ngumu. Ila kwa ni ushindani. Ukiangalia sasa hivi TFF wameweka kwamba kuna timu ambazo zitashuka katika zile timu 20, kuna timu mbili ambazo zitashuka na bado kuna timu mbili tena ambazo zitacheza na timu zingine ambazo zitakuwa nani, kuna makundi ya daraja la kwanza. Kwa hiyo pale msipokuwa sawa sawa bwana, mnaweza mkajiona kama vile tumemaliza kama tulivyokuwa tukicheza msimu uliopita. Maana tulikuwa tunacheza kwa watu wanashuka timu mbili tatu, kwamba zile za mwisho. Kwa hiyo sisi tunaofuatana, maana mimi nakumbuka na kumbukumbu yangu mwaka tuliomaliza sasa hivi tulikuwa kama watatu. Wenzetu wameshuka, sisi tuko juu yao. Kwa kama watatu kutoka nini, yani kuacha wale walioshuka. Lakini sasa hivi sasa ndio kujikaza sana. Maana unaweza ukawa ule watatu tena, maana sasa hivi wanakuambia 18, yule mtu wa 18, 17, kuna mwenyewe naye atakuwa anatakiwa tena apambane sana ili kubaki pale pale.
Kwa hiyo
Na sasa hivi inashuka, tunashuka mbili, tena baadaye tena itakuja tena icheze tena wale watu wawili 17, 18 na wenyewe watakuja kucheza.
sasa wewe, kwa sababu wewe sio mchezaji, natamka hivi, timu zote zote mpaka stendi yenyewe migogoro waga haiishi. Yani ligi mwanzo mpaka mwisho haiwezekani ikakosa. Nini tatizo kubwa hasa na nini kusolve hii issue?
Kusolve hii issue inatakiwa viongozi wasipende masilahi zaidi, wawe na mapenzi kutoka moyoni kwamba tunapenda mpira, wawe na upenzi na mpira.
Hapo hapo wala unaja kuendelea.
Yaani sikutegemea jibu alojibu. Kwa jina lako nani kwanza? Hapo ukawa una akili.
Mimi naitwa Sam Kitana.
Sam Kitana. Wewe ni nani yani professional yako, yani kazi yako ni nini nani? Sio kana naongea na mwanasheria hapa, maana majibu yako ni tofauti na Bonge. Bonge jua anakurupuka kurupuka kwa majibu yako. Kwa sababu hiyo tembo.
Profession yangu mimi ni accountant.
Ndo maana kumbe naongea na mtu mwenye akili timamu. Unajua majibu yako ndio naangalia angalia, mbona kila nikikuuliza swali yani unakaa kwenye njia? Yaani alichoongea hapa yuko sahihi. Na hili ndio tatizo kubwa. Ukikasirika kasirika. Hajaongea mchezaji yote hapa, kaongea hahusiki. Yaani na huko kufika mwezi. Viongozi msipende sana maslahi zaidi kuliko kupenda timu, si ndio hivyo? Wanatakiwa wazipende timu zaidi kuliko maslahi.
Wapende timu, wapende mpira, wapende mpira.
Wapende mpira.
Wapende mpira.
Kwa hiyo wakipenda mpira zaidi, hiyo slogan nimeipenda hiyo. Wanatakiwa wapende mpira zaidi kuliko kupenda maslahi zaidi. Kwa hiyo ukiupenda mpira zaidi haitakuwepo migogoro.
Migogoro hamtakuwepo.
Accountant. Kweli kweli, shule shule tu. Mnatakiwa mupende mpira zaidi, sio mpenda maslahi zaidi. Mazingua zingua. Kila siku watu mnawapa matatizo tu bwana. Uliona wapi mshahara tarehe 700? Hakutoka tarehe 700, tarehe 25, mwisho 28. Wewe tarehe 700, tarehe 900. Subiria yani ile ya mwaka huu siipati, unaambiwa ni saini tena afu sasa na saini hivi, mbona ile hujamaliza ile? Yaani ile haijaisha ile. Washikaji wana enjoy mnapogusa kwenye kidonda. Yaani mimi simsaini mkataba. Ule wa mwanzo kwanza hela mjanimalizia. Alafu bado tena wanaambia
Sawa. Hapo inakuwa kazi sana.
Ila kama wewe ulivyosema slogan yako, wanatakiwa wapende nini?
Wapende mpira kwanza, maslahi baadaye. Maana akipenda mpira hata mchezaji hawezi kumcheleweshea mshahara.
Ligi inachezwa mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Sawa eh?
Ndio.
Hii story yenyewe haiwahusu, mnaongea na mshikaji hapa. Ligi mwaka mzima. Mimi nimesaini milioni 8 tu kwako usajili wangu. Ulinipa milioni 4, imebakia 4.
Bakia 4.
Kweli mwaka mzima kweli. Hii 4 unaishindwa kuipa mwaka mzima. Mwaka unakwisha, mwaka wa pili nao unaisha, misimu miwili hiyo. Wanaambia ni saini tena, alafu ile baadaye.
Baadaye.
Sawa? Sasa kama hii baadaye, hii yenyewe sasa hivi nitaipata. Alafu inawezekana vipi miaka miwili, misimu miwili? Misimu miwili kuna mechi za hela hapo ziko 4. Yanga Simba. Yanga Simba home and away. Zote hizo una uwezo wa kutoa hata 800,000 usimwambie mtu Azam watu hawajai sana.
Umesahau Azam. Umesahau Azam.
Mechi za hela Simba na Yanga sio mchezo, ile Kambarage ile pa kukanyaga hakuna.
Inakuwa noma.
Hata mchezaji mwenyewe anajua leo hapa kwenye ile milioni 4 ile najua hapa hata 500,000 nitapata. Afu hamna kitu. Inawezekana vipi yani deni lina. Tuache haya mambo bwana. Sija na kipindi chenyewe kwa viongozi wakasema wewe bwana usifanye hivyo kipindi na wazazi wetu. Basi tuyaishie hapa.